Sijakudanganya. Baba yako ana sura mbili kwako. Ni ngumu kumwamini. Hebu fikiria, kama hakuwa kwenye huu mpango, nimemtukana mara ngapi? Unavyomjua baba yako, ana mambo haya mawili, ni kunasa makofi ama kunijibu. Kwa nini aliendelea kukaa kimya?
Mimi namwamini sana baba yangu. Alikuwa anafanya vile ili asiharibu furaha yangu. Sasa mimi nimekuja ili kukuthibitishia kweli kuwa baba yangu hana hatia. Wewe si ulisema yule mwanamke ndo anajua ukweli? Naomba unipatie namba yake.
Sawa, nitakupatia namba yake. Ila Fatma, ni kweli umeamua kuachana na mimi?
Sijaja hapa kuzungumzia hilo swala. Naomba unipatie namba ya mwanamke.
Sawa.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya
Asante. Naondoka zangu.
Sasa si ukae tuongee.
nafsi yangu, kama giza.
Hebu kaa basi tuongee.
Kwa heri.
Ulijiona we mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Ndo narudi kwenye kikao. Tulimaliza salama. Haya haya. Mwenyezi Mungu, nakuomba usinichukue mapema. Kuna mambo yangu bado sijayamaliza. Naomba unipe umri mrefu. Sitafurahia nikafanikiwa sijayatimiza. Mwenyezi Mungu nakuomba.
Mama,
Kabla sijatimiza mambo yangu.
una shida gani?
Niko sawa mwanangu.
Kama haupo sawa, ni bora ukapumzike ndani.
Hapana. Usijali mwanangu. Mimi nitapumzika hapa hapa na nitakuwa sawa.
Sawa. Ila leo nimekutana na Fatma na uso wake haunitazame tena kwa upendo. Yeye una chuki ndani yake.
Usijali mwanangu. Atakaa sawa tu. Si unajua kaoteshwa mmea wa chuki. Ila mimi nakuahidi nitayamaliza na nitakuwa sawa kama zamani.
Sawa mama.
Alafu baadaye itabidi uende kanichukulie dawa zangu maana zimeisha.
Sawa.
Nimekuja hapa kama mwanamke mwenzio. Najua baba yangu anakutumia sana wewe kwenye michongo yake. Je, ni kweli baba yangu amempatia Hafizi kidonge cha kumpandisha hasira?
Wewe nani aliyokuambia hivyo?
Aliniambia ni Hafizi. Ili nipate kujua ukweli, nije kwako wewe. Na amenipa namba yako. Wewe si ndio Linda?
Kama amekwambia uje kwangu, ni kweli baba yako amempatia Hafizi kidonge cha kumpandisha hasira. Ikifika dakika 20 tu lazima apande na hasira. Baba yako, ninachokijua mimi, hataki aone mahusiano yako wewe na Hafizi, na amefanya hivyo ili akupumbaze wewe Hauchukue moyo wako na humchukie Hafizi. Kwa hiyo kwa kukushauri, sio ni haja kumng'ang'ania Hafizi. Ungemwacha tu na maisha yake. Kuna wanawake wengine anampenda na anamtaka pia. Kwa hiyo mimi naona kama unamtesa tu yani.
Maneno yako sijaridhika nayo. Utaniaminisha vipi? Nataka niamini.
Ushahidi tu, uthibitisho. Babako ana rafiki yake mkubwa sana. Huyo ndo anaweza akakupa uthibitisho. Anaitwa Robi. Huyo ndo kanipatia mimi kidonge cha kumtibu Hafizi.
Sawa, nitamtafuta na nitamuuliza. Kama baba yangu amefanya hivi kweli, safari sitamsamehe. Asante kwa ukarimu wako.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu, kama nyota gizani.
Mpenzi wangu Yusra. Kwa ndo narudi nyumbani sio?
Eh.
Basi poa, ngoja nikuhagi kwanza. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda. Sema nakupenda pia bwana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Naku?
Nakupenda pia.
Mimi bwana mpaka sasa hivi unaniogopa tu. Usiniogope bwana. Sawa? Asante.
Hussein, hichi ni nini ninachokiona? Nakuuliza wewe, unanifanya mimi mpuuzi na ni mjinga, si ndio? Kwa mimi ulinilaghai. Ulikuwa na nia kunichezea, si ndio? Leo hii una mwanamke mwingine mbele ya macho yangu na masikio yangu akisikia, unamwambia kuwa unampenda. Hivi mimi kujitoa sadaka kote hivyo, kumfanya baba yangu aniamini, alafu leo unakuja kufanya kitu kama hichi, unategemea nini? Labda tena na mwanamke? Si ungeniambia tu kama unipendi ningejua. Kwa nini umetaka kuniumiza? Hivi ni mwanaume gani? Mbona nilikuonyesha upendo wote, nilikupenda kwa dhati. Nini unachonifanyia lakini? Sasa sikiliza, natoa miguu yangu hapa na itakuwa mwanzo na mwisho. Usije ukanitafuta. Nafanya kama haunijui wala hatujawahi kuonana. Na hicho ulichokifanya utakuja kujutia. Mpuuzi wewe.
Rema. Rema.
Hussein, yule ni nani?
Ni mdogo wangu yule.
Sio mdogo wako. Maneno aliyoongea hayaendani na mdogo wako.
Namaanisha ni binamu wangu, ndio maana nasema mdogo wangu.
Wewe ni malaya eh?
Hapana, unajua nikwambia kitu kweli, mimi nilikuwa niko na mahusiano naye lakini baada ya kukupata wewe tu.
Mimi na hello basi.
Hapana, nani Yusra, Yusra. Yusra. Yusra.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu, kama nyota gizani, unanipa mwanga wangu.
Kitu gani kilichokufanya unipigie simu? Mbona hauna la kusema? Nakuuliza kitu gani kilichokufanya unipigie simu? Hivi we mwanaume ni mwanaume wa design gani? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kukupenda kwangu kote, haya ndo matokeo yake, si ndio? Hivi kwa nini ulinidanganya? Tena nimeshuhudia kwa macho yangu mwanamke mwingine kweli. Mimi nilikosea wapi? Au kukupenda kwangu ndo makosa, si ndio? Kwa nini umeniumiza kiasi hichi? Eh? Hivi ni mara ngapi nimekwambia ninakupenda, lakini wewe umenionyesha kuwa ni mtu ambaye ni mwongo. Hivi wewe mwanaume ni zaidi gani? Nimejua kama wewe ni mnyama, wewe ni malaya tu kama malaya wengine. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka?
Wewe Nimesikia vibaya au masikio yangu mabovu? Ulikuwa unaongea na nani? Nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani? Nipe simu yako. Nasema nipe simu yako. Nipe simu yako. Ha! Dr. Love Kani. Mama yangu. Ina maana huyu jamaa ameingia paka kwa binti yangu. Wewe. Wewe unanipeleka. Unanipeleka kwa huyu mtu. Unasikia? Ah, twende. Ulisikia? Peleka shenzi. Nasema utanipeleka. Nimekuita tena, lakini nilichokuitia mimi ni hizi hasira ambazo nazipata kila wakati, kila siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kupata hasira. Sasa ndugu yangu nisikize kwa makini. Yule panya anayekula nguo za mke wako sasa anakula nguo za mwanangu mdogo humu ndani. Kumbe wote tunaumizwa na huyu kijana anayejiita Dr. Love Kani. Nimempiga sana mwanangu humu ndani, lakini amekataa kumtaja huyo mtu. Lakini leo nitampiga mpaka nitamuua huyu.
Huyu kijana ni nani ambaye anatuumiza sote wawili? Tunapaswa haraka tumkamate, tumfunge polisi.
Hapana, hilo swala kusema tutamkamata tumpeleke polisi, hilo hakuna. Polisi itakuwa ni mimi mwenyewe, mwanajeshi itakuwa ni mimi mwenyewe, na mahakama yake itakuwa ni mimi mwenyewe. Nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, tunampataje? Wewe humjui na mimi simjui hata mahala anapokaa.
Namna ya kumpata huyu ni ndogo sana. Huyu binti yangu humu ndani nitampiga leo mpaka nipeleke kwa mshenzi mwenzake anajiita Dr. Love Khan. Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dada Fatma, leo linaingia swala jingine humu ndani.
Yaani huyu mwanamke Sauna kama kaja na mkosi vile, yawezekawa na huu pia ni mpango wake. Kisasi chake kwako hulazimisha watoto wako wawili kuoana, au itakuwa huyu kijana amemtuma kwa binti yako na kwa mke wangu kwa ajili ya kutuharibia.
Inawezekana, lakini twende, bado nina hasira. Atanieleza vizuri huyo mtoto, twende zetu. Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dada Fatma, leo linaingia swala jingine humu ndani.
Huyu ni mamangu mzazi. Mama,
Mwanangu.
huyu aliye mbele yako hapa ndiye babangu mkwe mtarajiwa. Anaitwa Mzee Msiziro.
Oh. Nafurahi kukufahamu.
Wewe mwanamke, umefuata nini tena hapa?
Kivyere, poleni sana. Yaani nilipopata hizi taarifa kwa kweli nilihuzunika mno na moyo wangu haukunipa, nikasema lazima nije hospitali.
Nasema hivi, nisikilize vizuri wewe mwanamke. Naomba utoke. Naomba utoke nje.
Habari. Afizi, nikabadilishe kwako au kwa mama? Nimeelewa.
Kwa nini umechukua maamuzi ya kuondoka kwenu?
Kuna haja gani ya kukaa na baba ambaye hajali hata furaha binti yake?
Lakini hupaswi kuondoka na kuzima simu yako. Haya basi, nyanyuka tuende zetu nyumbani.
Siendi.
Mimi naitaka ndoa, ikiwezekana hata wiki ijayo ufunge ndoa na mwenzako.
Kweli baba?
Kabisa kabisa kabisa. Na kitu kingine baba, mimi nimejifunza mambo mengi sana katika hizo situation ambazo zimetokea, hii mikiki mikiki ambayo imetokea hapa katikati. Nilijifunza vitu vingi sana kupitia kwa mwanangu na wewe.
Mama, kitu kipo, sema unanificha tu. Na kama usiponiambia ukweli, haya mahusiano mimi nayasitisha. Maana mimi sijawahi kumpenda Fatuma, ila wewe ndio ulinishawishi mimi nimpende Fatuma. Ndoa mimi sitaki tena.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Ai.
Mama.
Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dada Fatuma, leo linaingia swala jingine humu ndani. Sasa niambie, nataka uniambie leo nitakupiga mpaka nikuvunje. Nitakupasua hichi kichwa chako hichi. Niambie, huyo Dr. Lafkani anakaa wapi? Unanielewa au nielewi? Mwanangu wewe, mimi nilikuwa nakutegemea, nimekusomesha kwa pesa nyingi, Nimekuamini kwamba wewe umetulia, Kumbe ndio umechukua mambo ya huyu shangubebe hili shangunapo. Kweli? Sina kuuliza. Sasa leo utanipeleka na kwambia kwa huyo Dr. Lafkani huyo. Umenisikia au unisikii? Kwa hiyo unaongea peke yangu. Umekuwa kimya, sio? Sasa nisikize mwanangu nikwambie, mimi zamani nilikuwa muhuni. Huo uhuru unaopitia wewe mimi niliupitia zamani. Mimi nilikuwa navuta bangi, mimi nilikuwa nasuka rasta. Wewe utaniambia nini? Mtaa mzima alikuwa ananiogopa. Wewe unakuja kuleta mambo kishenzi wewe. Kumbe unielewi. Ngoja sasa nikuoneshe.
Tulia, tulia, niachie tulia ndugu yangu. Wewe kwanza tulia. Naachia mimi.
Niachie.
Ndugu yangu.
Niachie nimuue.
Papa, peleke ndani.
Nasema hivi. Nasema.
Peleke ndani.
Hebu niache. Niachie. Hebu niache.
Nenda.
Niachie nimuue. Unanijua mtoto huyu. Niachie.
Tulia kwanza ndugu yangu.
Robi.
Hebu tulia kwanza. Tulia.
Niachie. Robi, nasema hivi, unapata ujasiri upi wa kunizuia mimi ninapoiadabisha familia yangu?
Ndugu yangu, sina ujasiri wowote, lakini kwa hilo utakaolifanya hapa sikubaliani nalo. Unajua kwa nini nimemwambia Fatuma apeleke mdogo wake ndani? Unajua?
Sijui.
Basi tulia nikwambie. Yule mtoto wako utampiga bure. Abadan hautopata kitu chochote. Na hatokwambia kamwe, kwa sababu mtoto wako amelishwa sumu kama aliolishwa mke wangu. Utampiga tu bure na kitakachotumika ni hela zako. Hizo hela zako ndio utakazo kumtibia yule. Hasira hasara, ndugu yangu. Hebu kwanza punguza jazba. Hebu leta ile gongo. Hebu kwanza leta kwanza ndugu yangu, nakuomba.
Hebu achia gongo langu.
Wewe ni mtu mzima, usiaibike. Usidhalilike. Sasa naomba unisikilize kwa makini, mimi nina mpango.
Una mpango upi?
Kwa sasa usidili na binti yako. Wewe tulia, mimi nitakwambia cha kufanya.
Utaniambia mpango.
Ndio.
Utaniambia mpango. Nisidili na mtoto.
Nimemtapika, sina hamu tena. Hapandi farasi, mzoea punda. Noti si karatasi, dereva si konda. Hapandi. Vipi tena? Kwema huko utokako?
Baba yangu halisi anaitwa nani?
Babako anaitwa Juma. Wewe si unaitwa Hafidhi Juma wewe.
Nakuuliza tena. Baba yangu halisi anaitwa nani? Ni Juma ama Msiziro?
Nani kakuambia hizo habari?
Sijaambiwa na mtu mama. Nimesikia kwa masikio yangu Msiziro akiongea na mwenzake. Kumbe kutufanya tupendane mimi na Fatuma ni kwa ajili ya kisasi chako mama. Kwa hiyo upo tayari nioane na mdogo wangu Kwa sababu baba alinikataa mimi, si ndio? Ndio maana nikashangaa. Kwa nini siku ya kwanza alipokuona tu alishangaa, halafu hapo hapo ndo matatizo yakaanza. Kumbe haya yote wewe ndio unasababisha na wewe ndio chanzo.
Nyamaza wewe. Unataka kujua? Unataka kujua na kuuliza? Haya, babako ni Msiziro na ni damu yako. Unajua kwa nini nimefanya yote haya? Chanzo ni nyinyi wanaume. Nyinyi wanaume ni makatili, mafedhuli, wanyanyasaji.
Siku zote nakwambia tabia zako za kijingajinga. Kwa nini unatoka tu unakwenda kuzurura? Kwa nini unakwenda unazurura? Mshenzi mkubwa. Uniletea ujinga mimi? Mimi sitaki ujinga, sitaki ujinga mimi. Mshenzi mkubwa. Mimi lazima nisikilizwe. Sasa endelea kunichokonoa chokonoa. Chokonoa chokonoa. Haki ya Mungu nakwambia utakuja kuyapata. Ya ujinga mimi.
Basi mwanangu. Basi. Msamehe baba yako mwanangu. Itakaa sawa. Yataisha mamangu, umesikia? Usimchukie baba. Hakuna kitu kinachoitwa majiwe. Yaani wingi unakuwa ni mawe, sio majiwe. Sawa mama? Sasa kitu kingine hapa nikuulize. Je, wingi wa samaki?
Shikamoo baba.
Marhaba. Jambo. Ah.
Fanya hivi. Hapa samaki wanabaki kuwa samaki. Sawa mama? Hamna wingi wa maneno masamaki, hamna kitu masamaki. Ni samaki tu hata akiwa sio wazima, sawa? Alafu endelea kujifunza funza hapa nakuja, sawa mama? Dakika 0.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia.